Wakema Chibiju ebo ibazamini ba Fondation Huruma.
Tumekatika shamba la Bwana, haleluya. Tumekatika shamba la Bwana, haleluya, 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 haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Unandenga eh? Mwalimu wetu alisema hivi, pale Uingereza kuna mtaa wa Ubembeni, wakifunga bao wanasherekea wao aiza goli, wanasherekea wao goli. Avechanyiwe. Niombe aliyopo karibu nawe, mpe mkono wa upendo na umwambie karibu sana kwenye maeneo haya ambayo Bwana ametuchagulia tuendelee kumsifu. Amina, amina. Vizuri sana, mkutano wetu unaendelea. Ni kwamba leo ni siku ya sita, siku yetu ya saba itakuwa Jumatatu ya kesho, ndio tutakamilisha siku 7 za miaka 5 sisi kuwepo nje mahali hapa, kulingana na unabii wa Mungu kwa ajili ya kanisa lake. Mpe Yesu makofi mazuri. Ni muda wa kuweza kukaribisha mkutano mbele za Mungu. Cha kwanza, tunawashukuru sana wote watumishi mbalimbali, mabibi na mabwana, manabii na makuhani, mabishopi na wachungaji mbalimbali wanaoungana nasi katika mkutano huu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hao. Amina. Basi tunaendelea. Wachungaji wote waliopo mahali hapa, Wachungaji wote waliopo mahali hapa tunawaheshimu na tunawapenda katika mkutano huu, waweze kusimama wausalimie mkutano angalau hata hewani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Wamama wa vyumba, wamama wa vyumba, wamama hao ambapo mwana wao atakiwa nyongo na seke talumanda na seke talumanda nenyake mbakati obuchwa seke taleo lakita nabuchwa nyake taleo lubunga mwicho ba lubunge na mwabe na beli na mwami wa bichiba. Amina, amina. Tunaendelea. Wahudumu wote, jisikie amani, unaweza ukasimama kwa miguu yako ukaweze kusalimia mkutano. Wahudumu wote, naomba tuweze kusalimiana angalau hewani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tunaendelea na huduma mbalimbali. Tunayo huduma ya Fondation Huruma ya mtumishi wa Mungu Joshua Mtumbe ambaye anazo nadhiri zake, maana ameshirikiana na mke wake na familia yake kwa ajili ya kuwezesha hafla mbalimbali za kuinua jina la Kristo. Watumishi wa Mungu wanaosimamia huduma ya Fondation Huruma ya mtumishi Joshua Mtumbe wanaweza wakasimama ili tuweze kuwapokea katika mkutano huu. Amena. Jamani, pigeni makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu hawa. Mtumbe hata kama yuko Marekani, lakini ameshazaa makundi. Ina maana kwamba anachokifanya kilicho chema kinarefusha jina lake, angalau hata yuko Canada, lakini kwa sasa hivi tuko naye Nyarugusu. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaendelea. Naamini kwamba katika mkutano huu wapo watumishi mbalimbali ambapo wamealikwa na Roho Mtakatifu kutoka madhehebu mbalimbali, wanaweza wakasimama na kusalimia mkutano. Watumishi kutoka sehemu mbalimbali wasimame wausalimia mkutano. Watumishi kutoka sehemu mbalimbali ambapo wamealikwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, hawajaalikwa na mtu yeyote. Mmoja huyo, mwingine huyo, amina, mwingine huyo. Jamani, makofi na vigelegele kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Tuamini kwamba tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu, hatujafanya kwa ajili ya jinsi unavyoendelea kukaa. Labda niombe wote walioalikwa katika mkutano huu na hao waliopo hapa, maana si wote walioalikwa ambapo wako mahali hapa, lakini wengi wamegubikwa na matatizo mbalimbali, na hao waliopo, karibuni sana katika mkutano huu, na Bwana atubariki sote. Amina, amina.
Ndivyo ilivyo, maana hata Yesu aliweza kuambia wanafunzi wake, mahali ambapo amukaribishwe, kunguteni miguu na muondoke. Bwana asifiwe. Kunguteni miguu na muondoke, mrudie. Na ni lazima tufanye ukarimu sisi kwa sisi. Ndio ilivyo.
Oswingela mrema e, tota esede olange obe, tiki wengine batana, ulutana ole obe, oswingela mrema e, tota esede olange obe, tiki wengine batana, ulutana ole obe. Etawi weto e, papa oliva weto, ntiki wangene, ole mwema. Oswingela mrema e, tota esede olange obe, tiki wengine batana, ulutana ole obe, oswingela mrema e, tota esede olange obe, tiki wengine batana, ulutana ole obe. Etawi weto e, papa oliva weto, ntiki wangene, ole mwema.
Tema toamana miyamwe toamana toamana na mtema toamana miyamwe mtema toamana miyamwe toamana toamana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umetafuta siku nyingi lakini mafanikio hujapata. Pia umechoka na shida nazo wenzangu zimekusonga. Kila kona ukipita unachekwa na kudharauliwa. Hata ndugu wa karibu wakikuona kwa mbali wanajificha. Magonjwa kwako wakati kwa sasa hayatoki. Umechoka kutamani mafanikio ya wenzako kila siku. Shauri wangu leo, endelea na maombi bila kuchoka wewe.
Endelea kuomba. Siku ya baraka zako, kama adui zako watafunga midomo. Mungu wetu halali, endelea kuomba. Siku ya baraka zako, kama adui zako watafunga midomo.
Sokoni pokea, kazini kwako pokea, kwenye biashara zako pokea.
Tuendelee na sadaka, tuendelee na kutoa sadaka. Bado hatujatoa. Tuendelee kutoa, tuendelee kutoa. Tuendelee kutoa, tuendelee. Karibu Fondation Juma, dada utaimba baadaye. Karibu Fondation Juma, karibu. Twende wote.
Tengano ikani umoja Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja,
watumishi wa Bwana. Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano, ushirika ni umoja,
Jamani, mbona hatusimami? Shida ni nini?
Ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika
Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano.
Haya wo. Yawe ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano.
Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana. Ushirika. Ushirika sio
Ushirika sio matengano.
Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano. Watumishi wa Bwana.
Ushirika sio matengano.
Ushirika sio matengano.
Ushirika sio matengano. Ushirika ni umoja, watumishi wa Bwana.
Tuwe kama vile
Kama vile
Tuwe kama vile
waliishi kwa umoja,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusingetoka hapa bila kuongea jambo lolote. Hawa ambao wako mbele yenu, hawa ambao wako hapa ndio kundi la Fondation Huruma. Fondation Huruma maana yake mkiswahili Fondation inapenda kuongelea msingi, msingi wa huruma. Na kundi hili liliundwa na mtumishi wa Bwana mwinjilisti ambaye anajulikana kwa majina mtumishi Joshua Ntumbe, ambaye kimawazo aliambatana na mkewe Biju. Lengo la kuunda kundi hili ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Na nisingelitoka hapa bila kuongea jambo lolote, kwa sababu hapa kuna kusanyika watu wengi, kuna vyumba vya maombi tumeshawahi kuwa pamoja nao, na wengine yawezekana ndio siku yetu ya kwanza kuwaona nao kutuona. Kwa hiyo inabidi tuongee mawili matatu waelewe huduma zetu, lakini kwa wengine sisi ni wenyeji, tungeikaa chini tu. Amen. Nimesema Fondation Huruma ni msingi wa huruma ambayo kundi hili liliundwa na mwinjilisti Yoshua Mtombe akiambatana na mkewe Biju, wote wakiwa nchi ya tatu nchini Kanada. Alipata maono ya kuwa anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali huku kwetu Afrika. Si Tanzania tu, tuko Malawi, tuko Kongo, hivi tunaitaka ingia Burundi. Na kwa humu kambini tunafanya kazi na watu wote bila kuangalia huyu ni Mbembe, huyu ni Mfuleu, huyu ni Mrundi. Hapana, kwa sababu hatuangalie hata uraia wa mtu, utaifa wa mtu, hatuangalie hilo. Tumeshaenda hadi nje ya kambi kwa ajili ya huduma hizi. Huduma yenyewe ni ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali wasiojiweza wa aina zozote. Na nikiongea wasiojiweza wa aina zozote, kama sisi wakimbizi, si jambo tena la kuambiwa ambiwa. Kuna walemavu, wajane, mayatima, tunalea watoto wadogo nao ambao wangali wachanga tu. Tunasaidia vijiji kwa kuwalisha. Hizo zote ni huduma ambazo tunazifanya, na hayo mambo yote tunayatekeleza kwa ufanisi mkubwa sana. Hivyo basi nisiende mbali tu, niseme karibuni L3 3 kwa 19 kwa wale ambao wana mahitaji maalum. Mutakuta pale kuna mama anaitwa Teresa Ililo ambaye yeye ndio mama Fondation.
Nitakutest subiri kidogo baadaye.
Usipomuona utaniona mimi, yule ndio mke wangu na ndio mwenye kundi hili. Kwa leo hakupatikana mahali hapa kwa sababu anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuna sare hapa, na hii sare yetu inapenda kutuambia jambo lolote. Ukiangalia kwenye sare yetu hii, sema tu niende kwa haraka haraka, utaona kuna mtu mwenye anakaa kwenye kiti kama cha walemavu hivi. Ngambo ya pili utaona Mtu mwingine ambaye yawezekana awe mjane. Huyu mwenye yuko kwenye kiti cha walemavu inajulikana kama ni mlemavu, na huyu yawezekana awe mjane, awe yatima na kadhalika, kulingana na huduma zetu. Na hapa katikati kuna mtu ambaye anawasaidia kwa kuwashikilia mikono miwili. Hapa anaonyesha picha ya kuwasaidia. Na hapa juu kuna mchoro ambao mchoro huu ni jua. Jua linatupatia mwangaza, na kwetu sisi kitu chenye kinaleta mwangaza kwetu kinatupatia baraka. Amen. Hivyo basi niseme tu, ukisikia Fondation Huruma, hizo ndio huduma zetu zenye tunafanya, na huyu mtu anasaidia hawa watu ambao wana matatizo mbalimbali, na kwetu tunamuweka kama yeye, lakini kibiblia tunachukua ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alitoka mbinguni kuja kufa hapa duniani kwa ajili ya kuja kutuponya kwenye matatizo yetu ambayo tulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuliimba wimbo hapa ambao ni ushirika sio matengano. Neno ushirika linaeleweka, ni Kiswahili, na neno matengano nalo ni hivyo hivyo. Ndio maana yeye hapendi kutenga mtu yeyote, anapenda tuwe na ushirika na watu wote. Na ndio maana tunasaidia hata vyumba vya maombi, tunasaidia tamasha mbalimbali za kiinjili, tunasaidia hata watu wenye wako vitandani wanaumwa, hivyo na hivyo. Hizo zote ni huduma zetu ambazo sisi tunazitumika. Tumefikia hata maeneo tunajengea wajane manyumba, tunafikia hata kipindi tunatunzisha watu wenye matatizo mbalimbali. Ukiwa na matatizo ya magonjwa sugu, ukifika kwetu tunalipokea, tunalituma kwa kiongozi, basi likikubalika hapo hapo tunasaidia. Na tusingekosa kuja mahali hapa kwa sababu gani? Mkutano huu ni mkutano wa Injili, na mwenyeji wetu hapa kiongozi ni mwinjilisti. Mara moja mambo hayo yanapatana, Injili, Injili. Amen.
Amen.
Yalikuwa ni matatizo tu, ndio maana siku hizi mbili tatu za huku mbeleni hatukuwepo. Yalikuwa ni matatizo ya kiufundi, lakini tulikuwa na nia ya kuja, na ndio maana tumejitahidi leo tuwe pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama kawaida yetu, tukipata mwaliko na tukikubali ule mwaliko, ni lazima na sisi tuache baraka eneo lile. Na kwa baraka ya hapa, kulingana na huduma hii, basi kiongozi karibu. Kulingana na huduma hii, Fondation Huruma imeleta msaada wake kwa ajili ya huduma hii. Basi hii muna shilingi 100,000. Asante. Hatujue kama unaweza ukaongea namna gani kwa mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa mtumishi wa Mungu kuzingatia maono haya kusaidia huduma za Mungu. Naamini kwamba mkutano ni mkutano wa Injili, naye kama mwinjilisti aliye na mzigo wa kuwezesha kazi ya Mungu ikaweze kusonga mbele. Bwana mbariki. Amena.
Amen.
Bwana mbariki, aingiapo na atokapo aitwe mbarikiwa. Amina.
Amen.
Ya kusanyiko la Bwana kuweza kulitoa neno.
Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Haleluya. Bahati nzuri mimi ni mtoto mapacha afu mnanipa viwili eh? Asante. Mimi sijazaa lakini nimezaliwa mtoto mapacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka ambayo tumechangia maneno ya Mungu yaliyowekwa msingi katika kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya pili mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Kitabu cha Wafilipi sura yake ni ya kwanza, ya pili na mstari wake wa kwanza hadi ule wa 5. Hapo ndipo palipo na msingi wa somo letu. Andiko linasema hivi: basi ikiwapo faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote na mapenzi, miongoni mwetu yupo ambaye anaweza kulisimamia, tulivalie njuga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nikafika kusema neno moja linalofanana na hili. Tanzania kama Tanzania, una haki, lakini ukikosea sheria unapoteza haki. Kwa hiyo yawezekana mtu amedhulumiwa mali yake, na baada ya kudhulumiwa, katika kujitetea ili apate mali yake iliyodhulumiwa, hana uwezo wa kuongea, basi tende mene uitenda mene wa makambo, kuliko kuongea pointi, anabaki sasa anaanza kuwatombokea wale wanaokuja kutoa maamuzi. Hata kama alikuwa na haki ataipoteza kwa sababu amekosea sheria. Kwa hiyo kumbe yule aliye na uwezo afike asimame pale, ajaribu kumtetelea ili kwamba aokoe haki ya yule mtu ambaye inataka kunyanyaswa, hata kusahau. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini hali tulionayo kwa sasa, watu tunaounda kitu kinachoitwa ushirika namna hii, mtu apate tatizo, atajijua, atakoma. Nishamwambia, afu tena ni kiherehere, anaongea maneno mengi. Sasa hayo yamemkuta, yanamshinda, atajijua. Haijasaidia chochote. Na unajua kosa la mtu mmoja kicheko kwa watu wote. Uongo kweli? Kosa la mtu huyu mmoja tu, kicheko kwa watu wote. Hivi hapa tunaelekea kufanya siku 7. Lakini mtu tu baki ambaye anaweza akafanya tatizo huko nyumbani, si Mkristo, akakosea, sifa ya huyo mtu haiwezi kaenda mbali sana. Ni nani? Ni fulani, mwenye lwake. Haleluya. Lakini subutu wewe mcha Mungu, Mkristo, fanya tatizo mmoja tu, dunia nzima itaelewa. Tena kwa dakika. Nitawapa mfano ulio hai tu hapa. Halo. Sisi CEPAC tulifishwa na mchungaji hapo, akazikwa makaburini. Baada kama ya siku 2 hivi, watu Baki tu walienda kulichezea hilo kaburi, wakang'oa msalaba na moja ya maua ambayo yalikuwa yamewekwa kwenye hilo kaburi. Wakachukua, yalikuwa maua matatu ya dukani, wakachukua ua moja, vikaenda kuwekwa mlangoni au kwa mpendwa mmoja huko G3. Hivi mnajua nini kilichoendelea? Taarifa zimesagaa kwamba wachungaji wa CEPAC wameenda kumfufua mchungaji mwenzao. Mmezipata hizo taarifa eh? Palikuwa Warundi wawili na Wakongo wawili. Walifika pale kaburini wakang'ang'ania hapo kaburini. Sasa uliza hao wachungaji, si wanajulikana ni nani na nani? Walikuwa Wakongo wawili na Warundi wawili. Sasa cha ajabu, taarifa zinakuwa zinatokea Marekani, Kanada. Imekuwaje huko kambini, mnafanya nini? Kisa msalaba ulikuwa umeandikwa mchungaji. Haleluya. Lakini swali, ndio ulikuwa msalaba wa kwanza kung'olewa makaburini na ukakutwa nyumbani kwa mtu? Hiyo mingine yote ya awali iliyokuwa iking'olewa, taarifa zilikuwa zinaenda mpaka Marekani, kwa sababu iligusa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wachungaji mpaka na leo hawajajulikana ni wanani. Lakini babembe bashitende nibo ncho wachunda taukiumbwa naye taukiuswa na iki eh? Niko msibani, lakini nakuja kuambiwa ya kwamba napigiwa simu, uko salama? Niko salama. Uko wapi? Niko msibani. Wewe uko msibani? Yeye. Bora tumeambiwa wewe miongoni mwa wale walioshikwa, wewe ndio Mkongo mmoja ambaye umeshikwa kule makaburini. Haleluya. Nikasema hapana, labda walishika kivuli changu, mimi sijafika huko, niko msibani. Haijatosha, audio kutoka Canada kwa dada. Mambo ambayo tunayapokea huku ni ya ajabu sana, na nitakwambia kwa sababu wewe ni mdogo yangu. Sema dada, tumeambiwa huku kwamba wale walioshikwa kule wa Kongo, Mkongo ni wewe. Nikamwambia dada, jisikie amani, mdogo wako ni kichwa kikubwa, lazima jiwe likitupwa litashika kwenye kichwa kikubwa. Haleluya, haleluya. Mpaka leo hawajajulikana. Ninataka kumaanisha hivi, tusijidharau kama watumishi wa Mungu, lakini simama na agano lako wewe na Mungu. Utakapokosea agano lako wewe na Mungu, yatakayokukumba. Nakosa hata neno la kusema hapo. Shahidi ni Mungu peke yake. Haleluya, haleluya. Na ni wengi ambao wamepoteza agano zao na Mungu hapa. Wengi wakayachukulia kuwa ni mambo ya kawaida, wakashindwa kuelewa kwamba agano lako wewe na Mungu ndilo linabeba uhai wako na usalama wako kati ya wewe na Mungu wa mbinguni. Lakini walioshika agano wengi wanajua umuhimu wa agano. Agano ndicho chakula chao, agano ndio nguo yao, agano ndio kila kitu kwao. Ukishikilia agano tu unajineemisha kwa kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la tatu, walijitolea kuwatumikia ndugu. Watu wakiwa ndani ya ushirika lazima wawe wanajitolea kuwatumikia ndugu wengine. Ni jambo muhimu sana sana sana.
Ukisoma waraka wa kwanza wa Wakorintho, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura yake ya 16 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza 16:15 inasema hivi: tena ndugu na wasii, mnawajua watu wa nyumbani mwa Stefana kwamba ni malimbuko ya Akaya, nao wamejitia katika kazi ya kuwahudumu watakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa watu wa nyumbani mwa Stefana, wao walijua wameitwa ili wafanye kazi gani. Wakatoa maisha yao yote kuwahudumia watakatifu wa Bwana. Ngoja niulize swali moja tena kwa roho ya upendo kabisa. Natoa mfano, ndio maana ya kuita mfano, si ndio jamani? Hey, mimi nina ng'ombe zangu. Alafu hao ng'ombe zangu ninawatafutia mlinzi atakayekuwa anazichunga. Kila asubuhi anazipeleka malishoni, jioni anazirudisha, zinaingia zizini zinalala. Swali linakuja hivi, kati ya ng'ombe na yule mchungaji wa ng'ombe, ni kipi cha thamani kwangu mimi? Mchungaji. Mchungaji ndio wa thamani, lakini nilienda kumtafuta ili afanye nini? Ng'ombe moja akiibiwa anafanya nini mchungaji? Si ninamfukuza na tena anabaki anadaiwa. Ng'ombe ndizo za thamani kwangu, maana ndizo zinanifanya nimtafute mchungaji. Akikosea mchungaji, nina uwezo wa kumfukuza na nikaleta mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninataka kumaanisha hivi, tunapopewa huduma yoyote ile, ukabahatika kupewa usimamizi wa huduma yoyote ile, wewe si bwana, usijifanye bwana kwa hiyo huduma. Wewe ndiye mtumishi wa wale unaowaongoza. Haleluya. Haleluya. Mtaelewa ninachokiongea. Ilifika sehemu Yesu akataka kuwaosha wanafunzi wake miguu. Aliwaosha wengine, kufika kwa Petro jembe akagoma. Huwezi kuniosha miguu. Ukitaka kuniosha miguu, nioshe mwili mzima. Unajua Petro alimaanisha nini? Na walijua sana Wayahudi kwamba kazi ya kuosha miguu ni kazi ya mtumwa. Sasa anioje mimi? Na mimi nikaona hapa hapa tu tunalipiwa hapa hapa. Mimi sitapewa na Mungu. Halo. Na mimi nikaona tu mimi nisitoke hapa tu, biishie hapa hapa tu. Hapa kuna faraja. Hapa kuna kujenga. Hapa kuna kutia moyo. Yametoka wapi? Manabii. Mama moja ndo anasema, "Ucho tusheshe na ekelo, tike bachose tuli na byano tabichi bila. Inonge yane naye lano elo." Haleluya! Kumbe wengine mnakuwa mnazuia viroho eh? Aha, wachungaji mnasikia? Kumbe viroho vingine ni vya kukomoana. Yaani mnakuwa mnatimiza kile watoto wanasema ino ba utoe ba mato bonge ntoe bilomo eh. Bamu wacha.
Bwana atuhurumie sana. Kwa hiyo lazima wana ushirika tujengane na tufarijiane mmoja kwa mwingine. Twende tusome Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Mpaka uwe kiroho. Na kama alikuja hapa duniani, kwanza alijifanya avae mwili ili aonekane kwetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wameshafukuza mishile nyumbani kwao hapo? Tusione aibu, tumeshawafukuza wengi tu. Na mwingine huku nimeshawaona. Mungu atuhurumie sana. Wale watu ni wahitaji. Wale watu wanapofika kwetu, na wengine wanakuja hana nafasi ya kuongea, lakini kukutazama nako kutazama kunaonyesha huyu mtu anahitaji. Jaribu kumletea hiki, unamwonyesha hiki, atazungusha kichwa. Hiki kuna kila anakipenda, atafanya hivi, mpe, atakula kama mashine. Na akitoka hapa kinywa na maji, utaona anacheka tu anakupepea hivi, anafurahi. Ndo asante yake hiyo. Kwa Mungu unaandikisha. Tuwe wakarimu katika ushirika, wana ushirika, tuwe wakarimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nane. Jambo la nane linasema kujengana na kufarijiana mmoja kwa mwingine. Watu walio ndani ya ushirika lazima tujue kujengana na kufarijiana. Lakini walio wengi, hata unabii ukitolewa, unatolewa wa kuvunja moyo. Hakuna sehemu utasoma katika Biblia kwamba yupo nabii aliyetoa unabii wa kuvunja moyo. Kama Isaya alitumwa kwa Hosea akamwambia usipotubu na hapo kitandani hutainuka, ndivyo ilivyokuwa makosa aliyokuwa ameyafanya nani? Hosea, Hezekia. Lakini mtumishi wa Mungu hajasema kwamba nenda kwanza ukaombe vizuri. Alipopokea tu aligeuza uso wake ukutani, akalia sana sana. Kule kulia kwake sana alikuwa akimkumbusha Mungu mambo aliyoyatenda, ingawaje amekosea sehemu mojawapo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Lakini mara nyingi ninachotaka kusema, unabii unapotolewa unakuja ni wa kulijenga kanisa na kulifariji kanisa na kutia moyo. Mambo mangapi? Matatu. Juzi hapa nikasema wamoja ambao walikuwa yani walipangiana zamu za kutabiriana. Mmoja akajazwa na roho tiri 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 tiri. Mama wewe umekuwa umefanya uzinzi. Akamsikia tu, akapuzia, hajafanya chochote. Alinywea tu. Sawa, asante Mungu, kama mimi ndio mzinzi, sawa. Subiri na wewe, dawa yako iko jikoni. Halo. Huduma si inakuja zamu kwa zamu. Si ndivyo mtu tunasemaga kule kwenye maombi yetu kule? Zamu yake ikaisha. Na yeye zamu yake. Tiri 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 tiri. Mama wewe ni mchawi. MB0. Sasa ndo nikasema wachungaji tuna kazi. Pambanua roho ipi ya kweli, ipi ya uongo. Maana kila mmoja ana roho na kila mmoja ana uwezo wa kutabiri. Umenitabiria mchawi, sawa, nakubali. Dawa yako inachemka.